Kwa majina ni Hope Mashu Priscilla, natokea sehemu za Chala. Nashukuru Mungu, leo ni sherehe yangu ya send off party.
Na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu.
Tutakubarikia leo na uzao, tutakubarikia na maisha mazuri. Jamii iko.
Wale ambao hawajapata watu nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate watoke soko.
Kwa niaba ya Esther Chiko, nipende kuwashukuru nyote, kila mmoja kwa ajili ya familia nzima ya Mzee Mkamba.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Dada, mambo?
Poa sana.
Mzima wa afya?
Kabisa, nashukuru Mungu.
Tuanze kwa kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Helen Elias ama Helen Msubuji.
Leo ikiwa tarehe ngapi pengine?
Leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka ni 2025.
Naona huku kuna maandalizi ya sherehe. Sasa unaweza tuambia kuna sherehe gani na unahusika vipi na mwenye sherehe siku ya leo?
Tuko na maandalizi ya pre-wedding ya mtoto wetu Hope Priscilla Mashu. Tunaandaa mambo ya harusi na mimi ni mmoja wa wanakamati ambao walikuwa wanaandaa hii shughuli yote nzima. Mimi nilikuwa kama mweka pesa na tumeenda tukifanikisha shughuli hii ikiwa siku yenyewe ni leo. Na pia mimi ni mwanakikundi ambao ni Shining Star ambao wako leo kuandaa madikodiko kwa ajili ya wageni wa Hope.
Uno? Unamwambiaje Hope siku ya leo ama unamshauri nini kama mama?
Namshauri mtoto wangu Hope akienda kwa ndoa yake, ndoa ni milima na mabonde. Kwa hivyo asipatane na mlima kidogo akaogopa, akapatana na kapori kidogo akaogopa. Hapo hapo kwa ambapo panaonekana hapana njia ndo waga pako na njia. Na aombe Mungu akuwe mbele yake, amuongoze kwa kila jambo, na sisi pia tutakuwa tunamuombea.
Asante, mimi nikutakia siku njema mama. Piga sherehe.
Asante.
Mama, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Morio.
Hapa ni sehemu gani?
Hapa ni Chala.
Pengine naona kuna sherehe, ni ya nani pengine?
Ni ya kakangu.
Haya, kaka yako mwenyewe.
Kakangu mwenyewe.
Huyo mtoto wake anaitwa nani?
Anaitwa Fatuma.
Unamwambiaje siku ya leo?
Namwambia tu Mungu atujalie tusherekee mtoto vizuri.
Asante. Mimi nikutakie siku njema mama mwenye boma.
Asante.
Haya. Dada, mambo.
Poa sana.
Tuanze kwa utambulishi.
Jina langu ni Margaret Nashengena. Leo nina furaha sana. Tuko hapa nyumbani kwa kina Hope Mashu Priscilla. Ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Yani, she's more than a friend, she's a sister.
Kuna tukio gani mko hapa?
Leo tuko hapa tunamzawadi Hope. Amepata mume, anaenda kuolewa kule sehemu za Machakos, Kangundo, tarehe 13. Na leo tuko hapa kama rafiki zake, ndugu zake, familia kumzawadi ama kumgula aende akaolewe.
Unamwambiaje siku ya leo?
Namwambia Hope ya kwamba Mungu amembariki Na neno lake linasema ya kwamba anayepata mke amepata kitu chema. Kwa hivyo akawe kitu chema kwa Peter shemeji yangu.
Asante, mimi nikutakie siku njema.
Sawa.
Mama, habari ya saizi?
Nzuri sana, habari ya kwako?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fatuma Priscilla Joseph.
Hapa ni kwa kina nani kwanza?
Hapa ni kwa kina Fatuma, ni kwa kina Hope.
Kuna tukio gani?
Tukio leo nafurahia ni siku yake, ameweza kupata kuniambia amepata mwenzio. Sasa najaribu kumuita watu waweze kumzawadisha ili aweze kwenda kuanza maisha.
Wewe kama mama unamwambiaje siku ya leo mwanao?
Namwambia nafurahia sana, Mungu ampe ndoa nzuri yenye mafanikio.
Asante, kuwa na siku njema.
Karibu pia wewe.
Kwa majina ni Hope Mashua Priscilla, natokea sehemu za Chala. Nashukuru Mungu leo ni sherehe yangu ya send off party. Finally nimetoka soko. Ninashukuru wazazi wangu kwa kunilea vizuri na ninawaambia bye bye leo wanigule, na pia ninawaalika kwa harusi Kumusi Machakos Kangundo Matuki 13. Ai, msikose jamani, muke tusunge tufurahie sote.
Mwambiaje wazazi na hawa marafiki zako wenye mmekuwa nao pamoja?
Naambia na wale ambao hawajapata watu nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate watoke soko. Na pia nashukuru wazazi wangu kwa kunilea katika njia ipasayo, na nawashukuru Mungu awabariki, waendelee. Familia imeongezeka na pia imepungua pia upande mwingine, Mungu azidi kuwabariki.
Haya, huyo umpendaye mwenye mnaenda kufunga naye ndoa siku ya leo unaweza mwahidi nini ama unamwambia nini huko alipo?
Ninamwambia Biblia inasema mwenye ambaye amepata mke amepata kitu chema na amepata kibali machoni pa Bwana. Nami namhakikishia kwamba amepata kibali machoni pa Bwana na amepata kitu chema. Nazidi kumwombea Mungu azidi kumfanikisha katika shughuli zake na katika maisha yetu ya ndoa.
Mimi nikutakia siku njema madamu, uwe na wakati mwema.
Asante nawe pia.
Kwa majina naitwa Pastor Blessing. Mimi ndio mama wa ndoa wa Hope. So tuko huku Chala kwa sababu ya sherehe ya send off, na nashukuru Mungu kwa kuwa mama yake wa ndoa. Ninawakaribisha nyote mkuje kwenye hii send off ya mtoto huyu, mtoto mzuri, mtoto ambaye amefunzwa akafunzika. Na tena tunawakaribisha kwa harusi itakokuwa tarehe 13 huko Ukambani. Karibu. Shauri naompatia mtoto wangu siku ya leo, namwambia tu akaribie kwenye hii grupu yetu ya ndoa. Kuolewa na mchungaji si kitu rahisi. Wengi wametamani kumpata Peter au mume wao, lakini akushauri tu kwenye ndoa ya ukiolewa na pasta, kuna mambo mengi yatakuja wakati ukiolewa. Wengi kuna maujumbe yatatuma kwa simu, wengi wataongea kwa simu, lakini kile tu ni wewe tu uweke akili yako ya kwamba mimi nimeolewa na Peter, na Peter ndiye mume wangu na ni mchungaji ambaye Mungu alimuita na niwe msaidizi wake kwenye safari ya huduma.
Asante madam, mimi nikutakia siku njema, uwe na wakati mwema.
Thank you.
Aliye nyuma ya kamera ni ELIMAX Pictures.
Okay, my name is Rachel Lerengesu, sister to Hope Mashua. And today is just a great joy to everyone. And I wish my sister Hope Priscilla the best in his life. The step which has taken it is such a good step. And I wish her all the best in her life. And also, let me just congratulate him in what he has done, and let her take her marriage as a serious thing in life. Thanks.
Thank you.
Wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Ningependa kuwaasa na kuambia kwamba leo ni siku ya furaha kabisa, ambao ni siku ya pre-wedding ya dada yetu Hope ambayo amesababisha sisi tuwe hapa siku hii ya leo. Najua tumeisubiri hii siku kwa hamu na gamu sana. Muda si mrefu tutaenda kumtoa mgeni wa heshima, si mwingine mrembo wetu Malkia Hope ambaye amesababisha tuwe hapa siku hii ya leo. Kwa hivyo ataweza kutolewa nje na kuletwa hapa kwa ukumbi. Wakati atakapokuwa akiletwa hapa kwa ukumbi, wote tutasimama kwa shangwe, vifijo na furaha. Bwana asifiwe.
Sikia vigelegele vizuri. Wakina baba mkiweka vilunzi, wapi vigelegele vizuri? Wacha wivu, vigelegele vinunuliwi dukani. Nataka kusikia shangwe, vifijo na vigelegele. Wewe kama upigi vigelegele hata Mungu atafanya kwako. Weka vigelegele vizuri kwa ajili ya Hope. Inapendeza kabisa, nataka kusikia vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele vizuri? Wapi shangwe, vifijo na vigelegele kwa ajili ya Hope? Kama uko na furaha weka vigelegele vizuri. Hey. Umundi ni sherehe kuchala. Wapi vigelegele vizuri? Wache kungalala, wache kungalala. Inapendeza kabisa. Hey, wapi waoneshe ndio huko mlikutana. Mlikutana church. Wapi shangwe, vifijo na vigelegele vizuri? Ikibamba wapi nduru kwa ajili ya Hope? Hey. Mnaomba mwache kuuliza Hope yuko wapi leo, amenyanya ndani ya ukumbi. Leo anapata nyonga kaliaini wake na hahitaji makasiriko hii. Wapi shangwe, vifijo na vigelegele vizuri? Ninajua mahali nyonga kaliani wake mahali yuko anasikia jasho inamtiririka, lakini sio na wasiwasi, ni wako tu. Ni wako tu. Nawaambia kwamba usiku atakuwa na benchmarking hapa ya wamama wote, aoneshe nyimbo vile inachezwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Si msalimie mwenzako, mwambie unakaribishwa na Hope bwana. Msalimie mwingine, ukiona amekasirika mwambie pambana na hali yako bwana. Ukiona amekasirika mwambie pambana na hali yako. Hope anapendeza, apendezi? Wapi nduru ya Hope? Ukikaa karibu na mtu apanue mdomo, apige vigelegele, huyo hajapiga mswaki mwame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ladies, mchukue nafasi zenu, alafu mgeni wetu wa rasmi wa siku ya leo si mwingine mrembo Malkia Hope aweze kubaki, alafu tumwangalie, alafu tuone atapiga 1 plus 1, alafu tutamalizia na 2, kwa sababu Reverend Moki kuna mahali anaenda sasa. Sasa atakiwa nyimbo yake atembee kwa huu ukumbi kila hali zote, ajaribu kupiga 1 plus 1, 1 plus 1 kwanza, 1 plus 1. Kabla hajaenda, ningeomba Reverend tuweze kuomba kwanza Mwenyezi Mungu amshikie Hope ili asije akanichagua mimi. Mimi ni MC, aweze kuchagua nyonga kaliaini wake.
Wetu, heshima ya wachungaji, heshima ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya nafasi hii ningependa tumshukuru Mungu. Funga macho yako. Asante Yesu, ni kwa ajili ya nafasi hii. Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya furaha hii. Tunakualika ili Bwana ukapate kuchukua nafasi ya kuiongoza, ukatuongoze. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kila ambacho tutakachoendelesha mahali hapa kikawe ni baraka. Pokea sifa kwa ajili ya amani ya baraka hizi, na ni kwa jina la Yesu Kristo, na watu wa Mungu wasema amen.
Watu wa Chala, fungeni macho, ule uko na miwani atoe ili amuone mwamba vizuri. Kama uko na miwani unaweza kuifuta vizuri ili uweze kumuona mwamba.
Kabisa katika mji huu wa Chala kwa kina Hope. Methali mlango wa 31 mstari wa 10 unasema apataye mke amepata chombo chema. Amepata chombo. Mwangalie mwenzako, muulize naona najisikiaje leo. Mwangalie kwa uso, na ukiona kwa uso kuna shida muame. Wapi vigelegele vizuri? Wanapendeza wapendezi. Nataka nifanye utambulisho kwanza, nimlete malkia mrembo ambaye tulikuwa tunasubiri siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu na gamu, atuambie anajisikiaje leo duniani tarehe 20, tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha na nashukuru Mungu kwa yote, ni yeye ametenda.
Asante. Weka smile pia pastor, jua kwamba na wewe pia umepata chombo. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba ufanye utambulisho kwa mara ya kwanza tangia dunia iumbwe. Naomba ufanye utambulisho. Sitaki nikufundishe vile utafanya utambulisho kwa sababu mimi sijui mlikutana wapi na sitaki nijue mlikutana wapi. Mimi changu leo ni macho na masikio nisikie, na baadaye kisha mdomo nipate chakula.
Mkalia nyongo mwenye chaguo la moyo wangu ambaye alimpendeza.
Asante, shikilia hapo. Hope, naomba unipatie majina matatu ya kitambulisho cha nyonga kalieni wako.
Peter Muthiani Mutundu.
Tupige vigelegele. Naomba unipatie majina matatu ambayo hapa duniani hakuna mtu yeyote atakayemuita, ni wewe peke yako.
Wangu wa moyoni kama ninavyokuitaga mine.
Wa kwanza, la kwanza mine, la pili
Hii ni mkalia nyongo,
ili mkalia nyongo, la tatu
furaha yangu.
furaha yako. Naomba mpatie jina la maarufu la matani kabisa, hakuna mtu mwingine duniani isipokuwa wewe. La matani utakuwa unamuita hapa duniani.
Ngani.
Tupige vigelegele. Wacheni wivu, vigelegele vizuri. Ni nini ambayo hutawahi kusahau tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025?
Sitawahi sahau hii tarehe kwa watu kuniheshimisha na kualika watu na kuja. Hichi ni kitu ambacho sitasahau, ijapokuwa watu wana shughuli zao na wameziacha wamekuja. Hii itabaki kuwa sehemu ya kumbukumbu yangu kuhusu tarehe ya leo.
Wapi vigelegele vizuri? Naomba Hope chukua nafasi hii umtambulishe nyonga kaniani wako, afanye kupunga tu mkono. Siku yake ya kutambulishwa na kujitambulisha ni kule kanisani. Kwa hivyo wewe ukipata nafasi tutaungana kanisani, ama namna gani? Ama namna gani? Mwaseo, mwaseo, hata mpige vigelegele na tumwapatia chombo. Naomba kwanza mtu wa kwanza umtambulishe ni nyonga kalieni wako, kama yupo ndani ya ukumbi, kama yupo tuende zetu nyumbani. Amefanya Mungu kwa Hope. Asante. Simama hapo hapo Reverend. Ama una wito? Hope, tuendelee tafadhali. Huyo ndio nyonga kalieni wako?
Ndio huyo.
Oh, sawa. Naomba asante, asante, asante mgeni rasmi. Naomba watambulishe watu wa kwenu tafadhali. Waanze na wazazi wenu, utambulishe tafadhali. Wazazi, ndugu zako, hivyo hivyo kwa utambulisho tafadhali.
Ningependa kuchukua fursa hii kuanza kutambulisha baba. Ningeanza kutambulisha baba Abel Lemba Joseph, atupungie mkono.
Wapi shangwe na vigelegele vizuri kwa ajili ya baba? Baba, baba, weka smile bwana, tuomboleze, leo ni siku ya furaha. Hatutakuuliza kama umechukua ng'ombe ngapi. Asante. Naomba mtambulishe mama.
Ningependa kumtambulisha mama Fatuma Joseph, mama mzazi.
Wapi nduru ya mama? Wapi nduru ya mama? Asante.
Bila kumsahau nina mama wawili, mama mwingine Bi Caroline Lemba.
Wapi nduru ya mama Caroline Lemba?
Pia ningependa kuchukua fursa hii kumtambulisha nyanya mwenyewe.
Bibi mwenyewe. Wapi vigelegele vizuri vya bibi tafadhali? Asante.
Ningeenda upande wa kutambulisha babu Joseph Mkamba. Ningechukua pia fursa ya kutambulisha wajomba wakiongozwa na mjomba mkubwa Willy, wote watusimamie na wake zao watupungie mkono.
Wajomba na wake zao, wapi nduru ya vigelegele ya wajomba? Wapi vigelegele vizuri vya wajomba pamoja na wakaza wajomba, mpo? Asante. Ndugu zako kama wapo.
Ndugu zangu, ningeanza na mdogo wangu ambaye ananipata Rachel na wale wadogo ma cousins wote, kina Anna, wote wasimame watupungie mkono.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya ndugu zake, makaka zake pamoja na madada zake? Oh. Familia imeishia hapo. Mungu atubariki sote. Bwana harusi mtarajiwa nao wasimame nao wapunge mkono. Mama weka smile, tunakupatia mtoto na unakasirika. Nilikuwa nataka kuona huo mwanya. Wapi vigelegele vya mama? Naomba niwalete familia pana ya kina bwana harusi mtarajiwa, tafadhali wote wasimame, ndugu zake wote wale wamekuja. Wapi vigelegele vizuri kwao? Naomba niwatambue kanisa la Word of Life kiongozi na Reverend Moki, wote nao wasimame, tuwapigie pia makofi na vigelegele. Naomba niwatambulishe marafiki zake Hope, naweza mkaketi. Naomba niwatambulishe marafiki zake Hope, wale wako hapa nao tusimame, tumpungie mkono, tumpungie mkono marafiki zake. Natambua uwepo wenu marafiki zake Hope, Mungu awabariki sana. Na wote ni wazuri, kwa hivyo muangalie vizuri. Naomba niwatambulishe majirani pamoja na marafiki wote wa Chala wale wamekuja kwa ajili, wamealikwa kwa shughuli hii. Sote tusimame tupungiane mkono, tuwatambue wote wakina bibi wote, ndugu jamaa na marafiki wote wale tumefika siku ya leo kwa ajili ya kupeana pongezi. Mungu atubariki sote. Bwana asifiwe. Natambua pia uwepo wa cameraman wetu wa siku ya leo Bwana Elmax Tambo. Naomba na mimi nijitambulishe, mimi ndio mfawidhi wa siku ya leo. Si mwingine ni Mwarabu wa Karmali, kolabu ya baba yangu Karmali na mama yangu Flora walitoa chombo kama hichi, ndio kitakuwa kinaeneza shughuli ya siku ya leo.
Wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Geukia uliye karibu naye mwambie nimemsalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kisha unipungie kama una furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa familia, kwa kanisa, wachungaji na wote marafiki, majirani pamoja na mwanangu hapa, wote sasa ni wanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni sana katika sherehe hii ya leo. Ningependa nikapate kuchukua nafasi hii nikasome maandiko. Muda wangu si mrefu, leo ni siku ya Hope, lakini tunajua ni siku ambayo Bwana ameifanya, na ni mpaka tumtambue Kristo katika kila tukio, katika kila hatua ya maisha. Kuna wazee wazuri pale, wanipungie tu mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Basi nitaenda katika kitabu kile cha Mwanzo. Nasikia mtu anauliza anaitwa nani? Naitwa Reverend Eric Mwoki, kanisa la Word of Life Christian Fellowship. Tuko pale mjini. Ukifika mjini California utatupata pale. Hope ni mwanangu, tumekuwa naye pale kanisani na tunamshukuru Mungu kwa umbali huu ambao amempeleka. Geukia mtu mwambie inachukua Mungu kuheshimisha siku kama leo. Na kama ni kijana mwambie fanya bidii ndani ya Kristo na yako pia iwe kama hii ama bora zaidi. Pigia Yesu makofi. Amen. Nachukua maandiko yangu kutoka kwa kitabu kile cha Mwanzo, mlango ule wa 24. Na nikisimulia kidogo ni kwamba Abraham ambaye ni baba yetu wa imani ana mwana ambaye anaitwa Isaka. Isaka amefika umri wa kuoa, lakini Abraham katika nchi ile aliyo anaangalia na anaona kwamba hakuna Mke anayemfaa mwanawe. So anamchukua mfanyikazi wake ambaye anamwamini sana na anamtuma kule ambako alitoa mke, na anamwambia nenda huko uende ukatafute mke kwa ajili ya Isaka mwanangu. Na yule mzee anaondoka, na akiwa njiani anaomba na anaambia Mungu nisaidie, kwa sababu sijui kweli kama nitapata mke kwa ajili ya kijana huyu isipokuwa unisaidie. Na Mungu anamsaidia na anaingia kwa nyumba ile na anakutana na Rebeka, na Mungu anawaongoza na wanafika nyumbani. Na baadaye kwamba Mungu amekwisha kumhakikishia huyu ndiye. Baada ya kuwa na uhakika alimshukuru Mungu na wakaingia kwa nyumba na wakaongea na akajieleza ni nini ambacho kimemleta kwa ile jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa nikapata kuchukua maandiko yale pale, ni mlango ule wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ule wa 24 nitaanza kusoma kuanzia 52. Nachukua muda mchache sana, kwa hivyo nisikilize ili tuende tukabarikiwe pamoja. Tuko nyuma ya wakati, lakini tukiutumia vizuri pia tunabarikiwa na Bwana. 52 nasema, ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao akainama hata mbele za Bwana. Na maandiko yanasema, kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamaye pia. 54 maandiko yanasema, wakala wakanywa yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Maana mission yake sasa imekamilika, amekwisha kumpata mke kwa ajili ya Isaka, wamesherekea, ametoa mahari. Sasa hakuna kitu cha kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. So asubuhi yake anasema niondokeni sasa niende kwa bwana wangu. 55 maandiko anasema, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Hiyo Kiswahili inaingia hapo kweli? Hope unakubaliana na hiyo maneno? Akae kae kidogo, harusi pelekwe pelekwe mbele kidogo, hiyo maneno haingii, si ndio eh? Naye akawaambia, msinikawilishe mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Geukia mtu mwambie, msinikawilishe. Huo ndio ujumbe wa kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo. Mstari ule wa 7 unasema, wakasema na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. So tutamuuliza Hope tu hiyo maneno kama inaenda namna gani. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Si upigie Yesu vigelegele na makofi mazuri. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wakuchukiao. Haleluya. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu, naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Mtu aseme haleluya kwa neno la Bwana. Kwa ufupi sana, tumekuja send off ya Hope, na kwamba mambo mengi yamepitia. Baba hapa tushakutana, wazee wale tushakutana. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba mtumishi huyu wa Ibrahimu baada ya kukubalika na ile jamii alitoa mali na ikawa ni fedha na dhahabu na mambo mengi, na wakaikubali, akapeana manguo na wakakubali na wakasema basi, wakafanya sherehe. Sasa tunakupatia Rebeka.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya hayajaanza leo, lakini utamu wake ni kwamba yakiwa katika nuru ya Mungu yanaenda vizuri zaidi. Sema haleluya! Yanaenda vizuri zaidi. Ile ya usiku hivi ukipigiwa kelele na giza na wadudu, hiyo si nzuri sana. Hii ya mchana ndio nzuri. Nasema hii ya mchana ndio nzuri. Peupe peupe, tuone hata vile umepambwa, tuone vile umekaa, tuone vile unapendeza. Si ni kweli? Mambo ya Yesu yana nuru. Shangilia Bwana kama umekuja hapa kubarikiwa kweli. Haleluya. So msichana huyu akasema, wakasema basi ni sawa, utaweza uende naye. Ilikuwa ni mambo ya hadharani, wakafanya sherehe, wakala, wakanywa. Asubuhi mtumishi wa Ibrahimu akasema, sasa niacheni niende, maana sasa kila kitu kimekamilika, yaani kwamba tumefanya send off, sasa hakuna cha kuzuia, niachilieni niende. Lakini ndugu zake, huyu ni Labani. Labani alikuwa baadaye wanainuka na kusema kwamba hapana, tunafikiria ni vizuri utuachie msichana kwanza kaekae na sisi kama siku 10 hivi, na kisha baadaye mtaweza kuondoka. Lakini yule mtumishi alikuwa mwerevu, sio kama vile Yakobo alivyofanyiwa. Haleluya! Alikuwa mwerevu, mara moja akasema hapana, tumekwisha kumalizana na kila kitu na mission yangu nimekwisha kumaliza, hamna haja, msinikawilishe. Geukia mtu mwambie msinikawilishe. Haleluya! Hii kitu imeiva. Wacha niongee ile lugha mnajua. Nasema hii kitu imeiva, hakuna haja ya mambo mengi, hii kitu imeiva. Nimesikia huyu ambaye anatuongoza MC wetu akisema kwamba mwenye wivu na afanye nini? Na afanye hivyo. Yaani maana yake hii kitu imeiva ni kwenda kwenda. Haleluya! Na ina mkono wa Mungu juu yake. Nisikie shangwe na vigelegele. Hakuna kukawilishwa, hakuna kungojeshwa. Hii kitu imeiva, iko mikononi mwa Bwana. Mtu aseme haleluya. Vijana ambao wanaamini neema hii itawaangukia waseme amina kubwa. Wazazi ambao wanaamini watoto wao pia wataolewa na harusi washangilie vigelegele wakisema haleluya. Na wasio na wivu wamwinue Yesu waseme ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni heshima kubwa kuona mambo kama haya yakitendeka. Nasema ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo akasema msinikawilishe. Wakaingia tena, yule Labani akafikiria akasema, hapana, wacha tumuite msichana mwenyewe tumuulize kama atakwenda nawe, maana huenda tukawa tumemfanyia maamuzi. Wakamwita Rebeka, wakamsimamisha katikati vile mmemweka Hope wangu hapa leo, eti wakamuuliza utakwenda na huyu bwana? Naye akajibu hivi. Na mbona ushangilii? Wacha tujaribu tena, utakwenda na huyu bwana?
Ndiyo, nitakwenda naye.
Haleluya, haleluya! Pigia Yesu kelele na vigelegele. Inakuja once in a lifetime, itajirudia tena kwa mdogo wa Hope, maana hii neema inabaki hapa. Wakati mdogo wako anaolewa itakuwa hivi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto wako watamsimamia harusi. Mbona ninaanza kutabiri na hakuna mtu hapa? Nasema haleluya. Yesu akianza anamaliza. Basi msichana akasema, mimi nisikawilishwe pia, nitakwenda na huyu bwana. Hatima yangu imekwisha kuamuliwa na Bwana na sibaki nyuma. Basi wakakusanyika, wakafikiria, wakasema, basi tunampenda mtoto wetu, lakini sasa inabidi tumwachilie. Mimi hapa Mwoki nampenda mwanangu, lakini inabidi nikuachilie mwanangu. Mamako pale anakupenda tena sana, lakini inabidi tumwachilie mwana wetu aende. Haleluya! Maana ndivyo maandiko yanasema, mwanamume atatoka kwa nyumba ya baba yake na mama yake, naye kisha ataambatana na mke wake, na wao watakuwa mtu mmoja. Haleluya! Kwa hivyo hatuna budi, inabidi tumwachilie tena vizuri. Tumekuja kumsend off, tumekuja kumwambia nenda vizuri, nenda ukabarikiwe. Hapo chini Bible inasema eti wakakusanyika, wakamwita Rebeka, wakamwambia basi kama umekubali kwenda naye, sisi hatuna budi, wacha tuachilie baraka juu yako. Na hata hapa tunaenda kuachilia baraka juu ya Hope na juu ya mume wake katika jina la Yesu Kristo. Kama hauna kinyongo, nasema tunaenda kuachilia baraka. Tutakubarikia.
Na kina wajomba na wale wengine kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yana nguvu. Maneno, tunapoachilia watoto wetu, tusiachilie watoto kwa malalamiko, tusiwaachilie kwa nia ingine yote, tuwaachilie na baraka, maana maneno yana nguvu, na tunataka mwana wetu huyu aende akathibitike katika ndoa na katika maisha, akafanikiwe, awe na mashamba, awe na watoto, awe na ukwasi, kwa nyumba yake kukainuke kina Mwoki wengine wanaohubiri kama fire, akaitwa aende Ujerumani, tumsikie akiwa Brazil yeye na mume wake. Mbona mna wivu na hamshangilii kwa nini? Nikianza kutabiri na unanyamaza, nasema tuwasikie Brazil waki unafikiri watabaki Salaita? Hapana, nimekuja na neema ya kubariki, na nikisema vitu zinatendeka katika jina la Yesu. Mipaka yao haijaishia hapo, nasema haijaishia hapo, haijaishia hapo Salaita. Ninawaona Brazil, ninawaona Chile, ninawaona Germany katika jina la Yesu Kristo. Go and preach this gospel, na utajiri na ukwasi ziwafuate, na wana wenu wakawe majitu. Akapatose kataleka. In the name of Jesus. Hebu kama unaweza kusimama, simama tubariki hawa watoto wetu. Simama tu, nitaita wachungaji na makuhani walio hapa wakaribie hapa, na nitaita na wazazi. Nimekuja kazini eti, labda wewe umekuja kula, lakini ni sawa, tutakula. Mimi nimekuja kazini, nimekuja kufanya kazi dakika chache. Ninawaita wazazi wako wapi? Mama njoo, baba njoo. Katapakose keteleka. Kuna ile inaitangwa baraka, na maandiko yananiambia yule Mungu anabariki hakuna wa kumlaani. Patosi kalikara. Nasikianga wachawi eti siku za send off. Mkiona ninaharibika wapendwa, na nimewaka moto, ninajua kile ninafanya. Roho wa Bwana ako juu yangu. Maana nasikianga kuna wachawi eti siku za send off. Na wasikie taarifa hii kama wako kwa kijiji hiki, eti siku za send off msichana akitumwa wanabakigi wamemshikilia kijijini na kusema kwamba atarudi hapa hapa. Hayo maneno hayaendi mahali, tunayakanusha katika jina la Yesu Kristo. Huyu tunambariki, huyu tunamwachilia na amani, huyu tunamwachilia na baraka, huyu tunamwachilia na wema wa Mungu. Tunatuma neema ya Mungu imtangulie na kibali cha Bwana kiwe juu yake. Kwa ile jamii anayoendea amekwisha kukubalika. Basi Hope mwanangu, ukaitwe, tunakubariki kama wazazi wako, ukaitwe mama ya wengi, ukaitwe mama ya wakuu, maprofesa wakatoke kwako, maprofesa wakatoke kwa viuno vyako, wahubiri wa mataifa wakatoke kwa viuno vyako, ukawe mtajiri, ukwasi wa mashamba, ukwasi wa maploti, indahasi kapadosha pateka. Nimekupiga marufuku wewe na mumeo kwamba mtapata tabu. Tabu kwenu ni marufuku, umaskini kwenu ni marufuku, na watoto wenu ni watakatifu. Hakuna kubackslide kwa yeyote mtakayeombea wokovu, kwa yeyote mtakayezaa, wote watafuata njia yenu. We speak blessings, tunanena baraka kule wazazi wenu. Tuliona kukwama ama kung'ang'ana, huko hamtang'ang'ana. Tunawachilia na mafuta, tunawachilia na wepesi, tunawachilia na neema ya Mungu. Ipata zaka, simama kila mtu mahali ulipo, nyosha mikono yako huku, ipatuza kalila. Hili ndilo lisala muhimu sana, hii ndio dakika ya muhimu sana, na mbingu imefunguka. Fungua kinywa chako na utangaze, binti yetu, huko unakoenda ukaone wema, jua litabasamu juu yako, siku zako ziitwe furaha, siku zako ziitwe amani, siku zako ziitwe unono, na marafiki zako wakakupendelee, na Mungu akakufungulia milango ya ukuu, ukuu ubishe kwa nyumba yako, ukale na wakuu mwanangu, ukale na wakuu mwanangu. Esa pako tabalikanida hansosa intese kela lulada ipatusa kilelenta, miguu yako na mumeo ikaoshwe kwenye mafuta, miamba iliyo migumu ikaachilie maji kwenu, miamba iliyo migumu ikaachilie maji kwenu, ikaachilie maji kwenu, ikaachilie na asali, ikaachilie na maziwa katika jina la Yesu. Naondoa kung'ang'ana katika ndoa yenu, wala hakuna mwingine ataingilia. Tunaisila with the blood of Jesus Christ katika jina la Yesu Kristo. Na umande wa mbingu ambayo imefunguka mahali hapa sasa hivi, umande wa mbingu Wote watakaolewa waolewe kwa harusi. Heshima hii isishushwe chini. Heshima kiwango hiki hakitatelemka, bali kiendelee kuwa kizuri na kizuri zaidi. Nuru hii ninatangaza ikaendelee kuangaza zaidi na zaidi. Asante ewe Bwana kumpatia mama, kumpatia baba, kupatia wazee hekima ya kulea mwana huyu. Uliwapatia juhudi, ukawapatia uvumilivu, wakamlea vile wamemlea. Bwana, nami naomba uwabariki, bless them, wasichoke kulea wale wengine, na haswa kuwaelekeza katika njia yako, ambapo ndipo pana uzima, ndipo pana mafanikio, ndipo pana kila wema, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nakutangaza ubwana katika nyumba hii, ubwana katika maisha ya hawa watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo. Na watu ambao tumekuja kusherekea, na watu ambao tumekuja kushuhudia, na watu wote ambao tumefika mahali hapa, hata kama hujaokoka, mwinue Yesu tu ukisema amina kubwa. Amen and amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mama, God bless you. Amen. Thank you. Na wote tukasema tena amen. Amen. Asante MC. Ako wapi? Karibu sana my son. God bless you.
Heshima, tupige pia makofi. Wanapendeza wapendezi, wapi nduru kwao? Wanapendeza kweli. Bwana harusi mtarajiwa, unakasirika sana na unaangua na Reverend, umepata chema. Ni chema gani ambayo huendi na furaha na chenyewe? At least nilikuwa nataka kuona hiyo smile kwa mara ya kwanza. Mungu akubariki sana. Ninaomba aliyeandaliwa kwa ajili ya kuleta keki, Reverend Moki, usiondoke kabla hujapata keki. Umekaa sana, umesikia neno, hujiachie hata kidogo. Simama tu kidogo tu, jiachie. Wakati tunakaribisha chakula ambacho kimeandaliwa na Hope. Wakina mama wapi shangwe na vigelegele vizuri? Wakina mama vigelegele havinunuliwi, nataka kusikia shangwe, vifijo na vigelegele. Wakina baba tukiweka vinuzi vizuri.
Nikapatanishi vile unataka, vile unataka, bila wewe nitasafa.
Furaha kabisa. Hichi ni chakula ambacho kimeandaliwa na mrembo wetu, malkia wetu wa siku ya leo, si mwingine dada Hope. Wapi vigelegele vizuri? Asante.
Asante sana MC. Wageni waalikwa, maharusi, karibuni sana. Ni sehemu ya kukata keki. Jamani, harusi tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Jamani, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Jamani, msichana wetu ametuheshimisha sana Chalakati, tuna furaha sana sana. Sitakuwa mwingi wa maneno, ningependa kuelezea maneno mafupi tu kuhusu keki hii. Msichana wetu alituomba tutengeneze chakula ambacho ni cha spesheli. Chakula hichi kitaenda kuliwa na baadhi, kama utakuwa hakijakufikia usikasirike, ukuwe mpole tu, bado tunaenda Kangundo utakula. Kuna rangi ya maroon inaonyesha msichana wetu ni mkarimu sana sana. Tuko na rangi ambayo ni ya gold. Msichana wetu inamaanisha ni wa thamani, kwa hivyo umepata kitu ya thamani. Nitaenda kukata keki hii na nitaruhusu Hope atalisha wazazi wake na baadhi ya wachache wale ambao nitamwambia. Karibu Hope. Vigelegele Hope ampelekee mamake chakula spesheli ya kumpa shukrani kwa kumbeba miezi 9.
Kabla sijapatia wazazi chakula niweze kukiombea na nitakutanisha pamoja na chakula cha mchana. Haleluya. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee uliyotupatia. Ninakushukuru kwa ajili ya chakula hichi kilicho mbele yetu. Ni ishara ya upendo, ni ishara ya amani, ni ishara ya furaha kwa ajili ya mioyo yetu. Naomba ninapokupatia wazazi wangu kikawe baraka katika miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo niomba na hata kuamini.
Jamani, vigelegele! Kwani mmekasirika? Nasi mshangilie.
Yesu na yeye alialikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Bwana harusi mtarajiwa ananiambia alivuka mji kasoro bahari akakutana na Hope. Mungu akubariki sana. Kwa sasa naomba nitoe utaratibu, nataka kwenda kupata chamcha, yani chakula cha mchana. Naomba watu wa church, Word of Life, wale mko hapa tafadhali tuunge line up. Tunaomba tuende kumi kumi tu. Tafadhali wale watoto tuko huko, tafadhali tuwapeleke kule tafadhali. Watoto wote, naomba vijana wa nyumbani tafadhali, mnaomba tuingie kule ndani tuweze kusaidiana. Vijana wa nyumbani tafadhali. Ni siku ya furaha kabisa ambao Hope pamoja na mwenzio wamesababu wenyewe ndio kuombea Hope maisha mema, maisha mazuri katika hatua ambayo ameichukua siku ya leo. Katika siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025 itakuwa kumbukumbu katika moyo wake na itakuwa kumbukumbu katika eneo pana hili la Chala cha mchana. Waandalizi pia vile vile ifahamike kwamba tuko mbashara na ndugu Elmax pia anapatikana kwa muda wote na wakati wowote isipokuwa usiku peke yake, kwa sababu usiku ni wa wachawi na umbwa ndio wapatikani, lakini anaweza akachukua pia hewani. Kwa hivyo anapatikana kwa wakati wowote na muda wowote. Kule kwetu China watu wakipata chakula cha mchana simu zinakuwa nyingi, wanaondoka. Lakini najua huku kwetu Afrika tutapata chakula cha mchana kwa 2025, mimi na wewe tukaweze kuwa sababu na kila wakati. Mzuri aisise, mzuri aisise. Bwana asifiwe. Hata iwe mwana wa Ngai. Kwanza la Word of Life, alafu wazazi nanyi pia muweze kuweka mambo yenu sawa. Tunataka kuingia kipindi cha zawadi, na wakati unaleta zawadi pia jimwaya mwaya kidogo, jiachilie, jiachilie, unajiachilia. Wache kungalala, wache kungalala. Nataka kusikia vigelegele vizuri. Anayetangulia ni baba. Baba, kama una jambo unaweza ukasema.
Nimependezwa na siku ya leo. Jina Hope, alivyokuwa mdogo, alipozalika, nilipenda kumuita Hope. Nadhani kama mtu anaijua kwa Kiswahili tofauti yake, Hope ni matumaini. Alikuwa matumaini yangu na nahitaji aende akawe matumaini huko anakoenda, asikuwe matumaini kwangu peke yake, bali aende akawe matumaini pia huko mbele. Sikumuita hilo jina kwa vile ni jina tu, bali nilimuita kwa ajili ya matumaini. Aende akawe matumaini huko anakoenda. Kwa hiyo nina vitu ambavyo nimemletea zawadi ambazo za kwenda kuanza maisha. Kuna sufuria hizi, usije ukamua mume wako na njaa, uweze kumpikia kila wakati, usiseme umekosa sufuria ya kupikia. Uweze kusonga ugali, nilikufunza kusonga ugali vizuri, utoe ugali vizuri. Kuna chakula huwa tunakula huku mpakani, uende ukamfundishe kumpikia mtori, ukipikishe vizuri umpikie. Kuna sahani hizi, usikose kumpakulia mme wako kwa sahani nzuri. Ukija ukisema ni za wageni, mme anataka chombo kizuri. Bakuli hizi nazo uweke mtori hapa, umpatie mme wako, usije ukatunziwa na wengine. Usije ukampa chai ya baridi. Ni mtumishi wa Mungu, anaenda kufanya huduma, anaweza kuchelewa. Akija akute chai ikiwa moto. Kichujio hichi ni cha kuchuja maneno. Maneno huwa kuna maneno tofauti, maneno mazuri, maneno mabaya. Nenda kachuje maneno kupitia hichi kichujio. Kinachuja uchafu wote ule, kinapikiza kitu kisafi. Vikombe hivi pia sijakupa viwili ili ukunywe peke yako wewe na mme wako, bali ukakaribishe pia wageni. Sikutaka muungue vidole chakula kikiwa moto, muweze kula na vijiko, na pia uweze kumpakulia vizuri mume wako. Ukaweze kukata mboga, ukate saizi ile niliyokufundisha nzuri ya kumpendeza mume wako. Pia hichi ni chombo cha kuwekea chakula kiwe moto, atakapotoka kwa huduma apate chakula kikiwa moto. Hii nayo saa hii kuni zimekuwa hadimu. Usiseme nimechoka, nimechelewa, hiyo ni tayari, upike kwa haraka. Ufagio nilikufunza usafi. Usafi unaanzia nje mpaka ndani. Mwanamke anapaswa kujificha sehemu zake. Kwa hiyo nimekuwekea hii, unapopika ujifunge leso. Na umeongezewa vikombe vingine, uwe na wageni wengi. Kwa mtumishi waumini wanakuja kukutembelea, usiwe mchoyo. Kikapu hichi cha kuendea mme wako akupe pesa za kwenda sokoni ukaweze kukijaza. Hayo ndiyo niliyo nayo, na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya mama tafadhali? Wapi vigelegele vya mama? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Wapi vigelegele vya mama? Wakina mama ndio nitawapatia ruhusa ya kumsogelea na kumshika. Nyinyi wengine kama mimi 1 meter away, lakini unampongeza. Sawa, si ndio? Haya. DJ weka jina mama kina. Mama nenda kucheza. Jiachie bwana, leo ni siku yako mama. Furahia, mtoto ameenda. DJ shikilia. Wakina mama njoni niwakodishie mwili wangu kidogo. Mcheze. Hao ni Word of Life. Wapi makofi na vigelegele vya amani kama uko na mapendo mazuri kwa ajili ya kanisa la Word of Life pamoja na Hisia kwa kaka imemuuma ama amekubali dada ameenda. Karibu sana.
Kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe, na kwa wakubwa, shikamoni. Leo tuna furaha kubwa, ni siku tunamsherehekea dada yetu na tumekuja kumpongeza tukisema ni asante, kwa sababu ametulea tukiwa wadogo, ametufundisha na leo tunamwaga. Kwaheri.
Wapi vigelegele vya wajomba na wake zao? Hey, wanapendeza kabisa. Wakina mama wapi vigelegele kwa ajili ya wajomba? Wakina mama wapi vigelegele vizuri kwa ajili ya wajomba? Wache kungalala, wache kungalala. Wajomba, inapendeza kabisa, inapendeza kabisa. Pamoja na wake. Tunajua kwa kaza wajomba, Mungu awabariki sana wajomba. Mungu awatende mema sana. Wajomba wa nguvu. Naomba niwalete mashangazi. Mashangazi hoye. Asema kwa Omari na mimi najua hiyo nyimbo vile unajua kuanguka nayo. DJ twende nayo. Aya, mwambie weke Papa Lolo. Wazee wacheze kwanza Papa Lolo. Na we mama uko hapa miaka 18 usishikwe na roho ukakuja hapo, unaweza ukaleta shida kwa wazee. Wewe keti hapo hapo. Papa Lolo. Wazee msiende. Papa Lolo. Hao ni akina babu. Babu mnaenda mkae kucheza Papa Lolo. Babu Omari, Vakuu, Mungu akubariki sana. Enzi zako ilikuwa mambo mbaya, lakini umri nao unasonga. Wacha tu tuachie Mungu, ni mengi ya kuku ni mayai, kama barakoa, kama sanitizer. Mungu akubariki sana. Naomba niwalete wakina bibi. Kina bibi wote. Wakina bibi. Wakina nyanya wote. Kwa ajili ya kina bibi wa nguvu hawa. Hey. Wakina bibi nataka kuona makofi na vigelegele na mikono moja juu hewani. Shangwe na vigelegele vizuri. Wakina bibi wanasema ameona mkono wa Bwana kwa Hope. Washe kungalala, washe kungalala.
Kama wapo, ninaomba mama zake wakubwa na wadogo kama wapo, mama zake wakubwa na wadogo kama wapo, niwalete kabisa. Leo ni siku ya Hope na Nyonga Kaliaini wake ambao ni siku yao, hawataikumbuka tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025 ambao ni siku ya surprise. Wakina bibi wanasema ni surprise kwa Hope. Wakina mama, wakina baba, wageni waalikwa wote, nataka nisikie vigelegele vizuri. Wakina baba mkeka vinuzi. Kwa sasa wanamwambia ni surprise. Wakina bibi wa nguvu hao wafahamika, wametoka ile nchi jirani ya kule South Africa, wamejaajaa, wanapendeza kabisa. Wakina bibi, Mungu awabariki sana. Wakina bibi, angalieni hiyo smile ya kule Kangundo. Wakina bibi, angalieni hiyo smile ya kule Kangundo, inaweza kabisa. Hawa ni wakina bibi wanampatia pongezi. Ni mwenzao si mwingine ni Hope, ambaye ni sababu na yeye na sisi kuwa hapa siku ya leo. Wakina bibi, Mungu awabariki sana. Hiyo ni surprise kubwa kabisa. Hawa wanatoa zawadi zao, wanawapatia pongezi kwa sasa, si wengine ni wakina bibi wanasema wako na surprise. DJ, hakikisha kwamba umeendelea kuweka ile nyimbo ile ya kule Uswahilini, ile hiyo, weka tarabu sasa uoneshe. Na wazee wale mko hapa mfunge macho. Wazee msijaribu kuingia majaribuni tafadhali. Wazee mfunge macho. DJ, twende nalo.
Familia nzima, wale ambao majirani na marafiki ambao wamekuja kwa shughuli hii kushuhudia shughuli hii ya Hope. Asanteni sana. Hii ni kikundi nzima ya Shining Star, wanafanya kazi ya catering nje na ndani ya Taveta. Mkituhitaji, mkiwa mmependezwa na vyakula vyetu, mnaweza tuma mnaweza piga simu kutumia nambari 0718445569. Tafadhali ni namba ya kuomba kazi kwa ajili ya upishi peke yake. Asanteni.
Na inaruhusiwa. Msijifunge sura, tunataka tuangalie tuko window shopping. Alafu kuna vijana wako window shopping hapa. Kwa hiyo usifunike sura sana. Baada ya marafiki zake nitaleta marafiki, inawezekana tuko marafiki zake huku peke yake. Hao ndio wanapatikana, tutende nao. Wewe.
Tunaenda ama hatuendi? Tunakuja. Kwa hivyo mjitayari, hapa kubaki mtu. Hii ni robo ya hiyo grupu tafadhali. Kwa hivyo mjitayarishe na vitanda na vyakula vya kutosha. Tuko nyuma yenu, hakuna kitakachoanguka. Hii kamati tumekuwa hapa miezi 3. Nawashukuru wanakamati, tumepoteza wakati wetu tukija kushughulikia hii swala la huyu mtoto, lakini leo Mungu amedhihirisha kwamba hii kazi yote ameipatia baraka. Mchungaji, usiogope, ndama unayo ya kupendeza. Tafadhali, shida yoyote kamati wamesema tuite, tutaanguka nayo. Hakuna mtu mvivu hapa. Niseme tu kwa ufupi, sisi tunapendaga mambo sana. Tulichanga pesa zetu tukanunua kila kitu mnachokiona, na tumebaki na balance ya shilingi 5,000 ndio tunamzawadi mtoto wetu, na kila mwanakamati ameniambia ataunga mkono hiyo bahasha yetu, tutaweka kitu ndani ya hiyo pochi. Kwa hivyo jamani, tunaomba kile unacho tuweke, alafu mweka hazina wangu atakukonfirmia. Si ni kweli? Tafadhali, tunafanya kazi na ofisi, mimi nikiwa mwenyekiti naongoza, lakini mwenye pesa yuko, mwandishi yuko na kadhalika. Jamani, asanteni na Mungu awabariki.
Wapi vigelegele kwa ajili ya kikundi? Jamani, Mungu akubariki sana. Ngoma ngoma ngoma, wana kikundi, tunataka kufunga jamvi sasa. Unajua tukiwa hapa Kenya, tuko East Africa, tulishaanza UK, tukaenda Tanzania, sasa tuko Uganda. Wana kamati, jiacheni kidogo.
Wale ambao tunatarajia kwenda Kangundo kwa harusi, naomba kama unajisikia peana jina lako kwa Lemba, na nauli ni shilingi 1600. Peana 1600, hata kama ni gari 10 tuko tayari.
Tunaelekea salama. Bwana asifiwe. Jamani, watu wa Kangundo, Mungu awabariki sana. Kwa sasa ninataka nimlete ngayo wangu Esther Chiku aweze kutushukuru sote ambao tumekuja hapa siku ya leo, atuambie kama tunaweza tukabaki kulala hapa, kama kuna chakula cha usiku, na kama basi hakuna atuambie tuondoke kwa hiari yetu, lakini bila shaka mahema yanahamishwa leo.
Kwa niaba ya Esther Chiko, ameniomba, ametoka kiasi, ameenda kushughulikia mtoto, akaniomba nipende kuwashukuru nyote, kila mmoja kwa ajili ya familia nzima ya Mzee Mkamba. Wanasema asante sana. Yule aliyetoa mfukoni, Mungu aweze kumbariki. Mungu yule ambaye aliyeacha shughuli zake na akafika mahali hapa, Mungu aweze kumbariki. Asanteni kwa kila mmoja. Asanteni kwa ajili ya Hope. Wanasema asante, na pia anaomba uwepo wenu siku ya tarehe 13 muweze kuwa pamoja naye anapoenda kufunga pingu za maisha pale Kangundo. Karibuni sana. Asanteni.
Asanteni, naomba tumpige sadaka nzuri ya makofi. Asante, nami nataka kulifunga jamvi sasa nikiwaomba kwa radhi yoyote yule ambaye nitakuwa nimemkosea kwa njia moja ama nyingine, namwomba niwe radhi. Watu wa Kangundo, yale mazuri mmeyaona muende nayo, yale mabaya mtuachie hapa tuyafanyie kazi, ili next time mkija myakute yako mazuri. Mungu atubariki sote, Mungu akubariki wewe na mimi ambayo tumekuja hapa siku ya leo kwa baraka katika familia hii ya kina Hope. Mungu atubariki sote. Simu nipigie hata mimi makofi kidogo.
Na mwenye uweza, mwenye mamlaka, wewe ambaye umeketi mahali palipotukuka na mahali palipoheshimika, tunayo sababu ya kushukuru masaa na majira haya.
Nami nikiwa chini ya miguu yako Bwana Mfalme, ninasongeza zawadi hizi ambazo Bwana zimetolewa kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Peter pamoja na Hope, mfalme wa amani. Baba, nazitakasa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nikiomba zikawe baraka kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu uliye hai, ninashukuru kwa wote ambao wamejitolea Bwana kwa ajili ya zawadi hizi. Ninawanenea baraka, ninawanenea neema, ninawanenea e Mungu uliye hai mafanikio katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha Bwana ukazidi kutawala na kutamalaki, na utukufu wako Bwana ukazidi kudhihirika. Nami nasimama kinyume na kila mipango yote ya adui iliyo kinyume. Baba, nikitangaza rimakaya teribozeke rianda la bozaya, nguvu zako zinakwenda kudhihirika na kutukuka Bwana kupitia kwa uwezo na nguvu zako. Nami nalihimidi jina lako nikisema kwamba wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Tuombe. Ya kila baraka, kila kinywa kilichonena baraka, ni kwamba Mungu wa rehema, baraka hizo zote zinaenda kuandamana na wageni wetu. Mungu wa rehema, asante ni kwa sababu ya kila jambo unaenda kutenda. Asante ni kwa sababu ya neno lako jinsi inavyosema. Isaka akamwambia ya kwamba Esau na aenda akamuintie apate kumpa chakula chema ili akambariki. Tazama Mungu wa rehema, kupitia wapendwa hawa, kupitia wanaharusi hawa wa kesho, ya kwamba Mungu wa rehema wameleta chakula kizuri na Bwana tumekula, nasi tunanena baraka katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya nafasi hii Bwana, kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia wito huu akapendezwa, akaja na fedha yake, akaja kwa furaha na akanena baraka mahali hapa. Basi baraka hizi zote Bwana ukawabariki wote waliyekanyanga huu mji, ukawabariki Mungu wa rehema kwa ajili ya kila kujitoa waliyejikusanya hata hiyo miezi mitatu kwa ajili ya mipango hii na imefaulu. Mungu wa rehema, basi ninaenena baraka Bwana mikutano yao na uongozi wao, na hata katika eneo hili ninaenena amani. Neno lako inasema ya kwamba uliwaachia wanafunzi wako amani, na nikana kwamba naenda kunena amani yako katika huu mji, katika jina lako Yesu Kristo. Jinsi tulivyoingia mahali hapa na tukabarikiwa, nasi tunanena baraka kuanzia sasa. Tunaomba Mungu wa rehema, milango ikafunguke katika maeneo haya, milango ya ndoa ikafunguke, amani ya watoto wetu ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Nanena Mungu wa rehema katika eneo hili haitaenda kuwa ukiwa, inaenda kubadilika, na tunanena mabadiliko. Ukavu wote tunaonaonekana katika ulimwengu wa roho tunaenda kuondoa, nasi tunanena baraka maeneo haya katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku zimebaki. Mungu wa rehema, tunazikabidhi mikononi mwako kama uishivyo na neno lako ilivyo takatifu na ratiba zako ziko juu ya maisha yetu, ni kwamba Bwana tuna hilo jambo, hizo siku ziko mbele, tunazikabidhi kwako tukiwa pamoja, tunazikabidhi kwako, na tunaomba Mungu wa rehema ukatuwezeshe, na tutakapoona Bwana kila jambo imefaulu, Bwana watoto wetu wamekuwa nyumba moja, Bwana tutaenda kukushukuru. Asante ni kwa sababu ya kuanzia sasa tunatangaza umoja hata wa milele katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa rehema, vile tulivyobarikiwa mahali hapa, hii nyumba ikawa ya baraka, wote watakaikanyanga huu mji na wakapata kubarikiwa, wote atakaikanyanga hii eneo
Ikawe ni ya baraka. Kuanzia sasa, kile wanachohitaji katika huu mji, tumefungua milango. Kila milango iliyofungika, haijalishi kuna wachawi walisema maeneo haya yataendelea, tunanena maendeleo, watu watakaigwa njia katika jina la Yesu. Tunapoenda kutoka mahali hapa, tunanena baraka na tunanena amani. Bwana utuongoze tunapotoka mahali hapa, tunapoenda maeneo ya kwetu, na Bwana wale ambao watabaki mahali hapa tunawanenea baraka. Asante kwa huruma zako, asante kwa ajili ya kila jambo. Uinuliwe na upewe sifa. Tuko na mahitaji kwa ajili ya harusi inayokuja, barikisha kila mmoja. Tunanena fedha, tunanena hata safari Bwana zitaenda kuwa nzuri katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa tunaomba maeneo haya venye ametoka chemichemi hii ikaanze kuchipuka kwa mwendo wa kasi katika jina la Yesu. Maeneo haya itakuwa ya heshima, wazazi wataheshimika, watoto wataheshimika kwa jina lako Yesu Kristo. Makanisa itaheshimika